Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Shirikisho la soka nchini TFF lilitangaza baadhi ya marekebisho ya kanuni ya ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu, ikiwepo swala la mavazi kwa makocha wawapo uwanjani. Miongoni mwa makocha ambao kanuni hiyo imeonekana kuwagusa moja kwa moja ni MWINYI ZAHERA wa Yanga, ambaye msimu uliopita alionekana akiwa amevaa pensi katika michezo yote ya ligi. Mapema leo ikabidi nimtafute na kufanya naye mazungumzo kuangalia namna gani ambavyo amepokea mabadiliko hayo.
Sasa pale kama ukasema smart, sijue sababu gani nguo mimi navaa haiko smart. Ni nguo yenye mtu wowote, hata Prince wa Monaco, kama anaenda relax, anaenda kutembea Sunday na jamaa wa nini, anaenda ku relax, anavaa. Me sie tunakia kumchezo, unasikia? Fasi unapaswa kuwa relax. Sababu gani wanavala ile nani Nike, Adidas, wanavala ile makaptula ya Nike, Adidas, wanavaa hii mamrefu ile ya Nike, Adidas, iko relax. Iko relax. Na hii mimi navaa ni nguo ya relax. Mimi siende ndoa, mimi siende kuoa, siende ndoa, siende marriage, siende kitu yoyote. Naenda kumpia. Sababu gani sivai? Hakuna sheria duniani hata nchi moja ya kusema kama nani mwalimu anapaswa kuwa na hivi, akuwe hivi, akuwe hivi. Sasa wewe unaniambia hapa sema unasema inafaa kupendeza.
Kupendeza uvae kama Pep Guardiola vile anapiga pamba
Guardiola anavaa mingi, anavala saa huyu nani Klopp wa Liverpool. Angalia Klopp anavala vile vya ovyo ba training, anavala manini, avale ile, anavala hii costume nini. No, Klopp anavala relax. Kuangalia wakocha wengi wa England wanavala kabisa hii, mnavaa siku mnaoa, unaenda ndoa hii.
suti.
Sute wengi wanavala ile.
Sasa hawezi kuvaa hivi.
Klopp niko nayo karibu 1000 ile masuti ile. Ninayo karibu 1000.
Sasa kwa nini usivae yale ukiwa unaenda uwanjani?
Sababu naona kama haina lazima mimi siende marriage, hivi unaenda marriage unavaa vitu ya vile. Mimi naona kama hii njo niko najisikia vizuri, najisikia relax na sio nani ya kusema kama ipendeze, sababu kuna watu wengi wananitumia ma message sasa, en tout cas tunapenda sana jinsi unavaa. Unasikia? Sasa wao wanasema wanatafuta kupendeza na watu wengi wanasema kama wanapenda. Na mie ile tokea hata Ulaya, wakati nilikuwa nafundisha Ulaya, nilikuwa navala tu hii nani. Wakati baridi iko mingi sana, baridi kama iko mingi ndio navala suti. Me wakati tu mwezi wa 4 wa 5 naanja, navaa hivi. Me Ulaya siasikia hata siku moja wananiambia kocha wapaswa kuvaa hivi. Bon, kama wabadilisha sheria sababu ya kocha ZAHERA, hakuna shida. Hakuna shida. Nitavala tu ile mnaita suti.
Suti.
Tavaa suti. Ninayo mingi sana. Nitavaa. Hakuna shida.
Kwa hiyo mchezo ujao tutarajia kumuona MWINYI ZAHERA ametinga suti uwanjani.
Mchezo wao utaniona na suti kweli.
MWINYI ZAHERA ndio hayo aliyozungumza, anasema kuanzia mchezo ujao tutamwona katika mwonekano tofauti na msimu uliopita. Atakuwa anatinga suti, anaenda uwanjani tofauti na msimu uliopita alikuwa anapiga pensi, anaenda zake uwanjani. Tuangalie taarifa nyingine ambapo timu ya Teo Combine wameibuka mabingwa wa michuano ya Ndondo Cup Muungano kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya UV Temeke. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mahmud amezungumzia fainali hiyo.
Pamoja na kuwa nilikuwa mgeni rasmi, sikupaswa kuonyesha furaha zangu pale, lakini Waswahili wanasema mtu kwao, na mimi wale wanatoka kwangu mkoa Mjini Magharibi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nilikuwa nina furaha kubwa na nilikuwa nina huzuni wakati tumepigwa bao moja lile, na nikawa sijui tunatokaje, lakini kumbe mabingwa wale wa kusimamia michezo, walimu walikuwa wanajua tunatokaje, na tumeona tumepigwa la kwanza lile, lakini tumetoka na matatu. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana, niwapongeze kipekee Teo Combine, wamefanya kazi nzuri kwa sababu UV Temeke nao walikuwa wazuri sana, walicheza mpira mzuri kipindi cha kwanza na Tumaliza kipindi cha kwanza na bao moja, tulikuwa hatuna matumaini kwa tunaweza tukafika tulipofika sasa, lakini kwa kweli vijana wa Teo Combine wamefanya vizuri nao wakaweza kurejesha mabao na tukaona hatimaye kuwa ubingwa umebaki nyumbani.
Taarifa hizo zinatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.